Ni vijana wangapi ambao wamenufaika na Fimbo ya Musa imewatoa pale na kwenda sehemu nyingine?
Jana ni wa kwetu hapa, ametoka hapa hapa, lakini saizi ni mwimbaji mzuri, wanamtegemea kule, anaitwa Jeko Talalamu.
Tegemeana kwenye engo ipi, kwa sababu
Kule kuna tamasha na huku kuna tamasha.
huku kule kuna tamasha, huku kuna tamasha. Aisee, unajua mzazi ni ngumu sana kukataa mzazi kwa sababu anaweza kukutamkia jambo lolote ukapotea kwenye mfumo. Lazima niende kwa wazazi. Yes.
Au sishika na kushikia.
Kwa majina naitwa Lusajo Siabo Mwakitalima, ni katibu wa kwaya ya Fimbo ya Musa, na kimsingi nimejiunga kwaya hii mwaka 2003. Mimi hapa nilikuja kikazi kiserikali kama mwalimu, lakini
Angalia kule.
nilikuja kikazi hapa. Mimi ni mwalimu professional yangu, ni mwalimu wa sekondari. Kwa hiyo nimeajiriwa 2002 na 2003 nikabahatika kujiunga na hii kwaya, na 2024 nikachaguliwa kama katibu wa kwaya ya Fimbo ya Musa, ambapo niliongoza takribani miaka 5 mpaka 2009. Baadaye nikaenda masomoni 2015 nikawa nimerudi tena kwenye hii nafasi mpaka mwaka 2026 naendelea kuiongoza kwaya hii ya Fimbo ya Musa.
Imeanza sasa na pale ambapo ulijiunga wewe elfu mbili na ngapi? 2004. Vijana wengi ambao wana vipaji, labda kumbukumbu yako wewe ni lini, au ni vijana wangapi ambao wamenufaika na Fimbo ya Musa imewatoa pale na kwenda sehemu nyingine?
Asante ndugu mwandishi, ni kwamba kwaya ya Fimbo ya Musa kweli na vijana wenye vipaji vizuri na vingi, na wapo waliofaidika. Nafikiri kwenye ibada ya leo uliona kijana mmoja ana solo pale, ule wimbo mmoja. Yule kijana yeye anaimbia kwaya moja pale Dar es Salaam inaitwa Voice of Victory. Yule kijana ni wa kwetu hapa, ametoka hapa hapa, lakini saizi ni mwimbaji mzuri, wanamtegemea kule, anaitwa Jeko Talalamu. Yule kijana tumemtoa sisi wenyewe, tumemfundisha kazi hapa na yuko vizuri. Lakini pia kuna kijana mmoja naye alikuwa na solo kwenye ile kwaya ya Tumikeni, anaitwa Ipiana Mwakajoka. Yule kijana tumemfundisha drum hapa, anapiga vizuri, lakini pia ni soloist mzuri. Kwa kuna vijana wengi tu tumewatoa hapa, lakini kuna kijana mwingine anaitwa Mazo au Henry, yuko kule Mwanza, nafikiri yuko kwenye timu ya Boaz, yule mwimbaji Boaz Duncan, yuko kwenye timu ile ya Boaz. Ni vijana wetu tumewatoa hapa kwenye kwaya yetu hii ya Fimbo ya Musa. Kwa hiyo tuna vijana wengi, tunaamini tutakapoanza kuwaonyesha kwenye ile mitandao, vijana wengi hapa watatoka vizuri kabisa, kwa sababu tuna vijana wazuri, wapigaji wazuri, waimbaji wazuri. Kwa sisi hatuna wasiwasi na vipaji vya vijana. Asante sana.
Okay, umenenepa.
Nimenenepa wapi? Maisha tu haya bwana.
Dogo umenona.
Okay.
Yes. Jina lako.
Kwa majina naitwa Mr. Talalam. Wengine wananifahamu kwa jina la Jeko Talalam. Mimi ni zao la kwaya ya Fimbo ya Musa, ambapo ni moja ya watu ambao tumepikwa na hii kwaya kuanzia tuko wadogo. Umeona? Nikimaanisha kwenye upande wa uimbaji,
Ni mwaka gani umeanza sasa?
sikumbuki ni mwaka gani, ila nahisi kama nina miaka kwenye kwaya ya Fimbo ya Musa na miaka kama 19 hivi mpaka sasa. Yes. Miaka kama 19, 17 hivi, 17 kuna ndio. Kwa hiyo tumetengenezwa na kwaya, tumetoka kwenye hii kwaya, lakini tukienda tunarudi bado kutumikia kwaya kwa sababu hatuwezi kuacha, kwa sababu ndio iliyotutengeneza. Inawezekana tungekuwa sehemu nyingine tu ambayo ni tofauti na, lakini tunaonekana sehemu zingine kwa sababu ya kwaya Fimbo ya Musa. Hivyo.
Viongozi wengi wamekusifia na wengi wamekutaja sana wewe, labda kujua sasa upo kwenye kwaya gani sasa hivi, lakini mafanikio yako makubwa zaidi kwenye kwaya. Karibu.
Okay. Mimi niko kwa Dar es Salaam, niko kwaya inaitwa Voice of Victory VVC, Lakini pia na hudumu pia na watumishi wa Mungu Ufunuo Kwaya, hivyo sehemu nyingi. Pia nafanya mimi ni producer by professional pia. Yeah, lakini pia nafanya kazi na watumishi wa Mungu tofauti kama Kibonge wa Yesu, Obi Alpha, Godfrey Steven, Asagwile kama bassist.
Okay.
Yeah.
Okay. Lakini unawaambia nini labda vijana kwenye kwaya? Ni nini wajifunze sasa kwamba kujifunza vitu mbalimbali hadi wafikie malengo ambapo na umefikia kwa sasa?
Okay, mimi binafsi unajua kujifunza kitu ni juhudi ya mtu. Kwa hiyo mimi kama unapenda na kama unatamani pia kujua, kwa binafsi naona kwa wilaya ya Kyela kwanza, kwaya pekee ambayo inaweza ikatengeneza mtu na akasogea hatua ni Fimbo ya Musa. Yes, kwa hiyo ni yeye anataka kujifunza kitu gani, kwa sababu hapa kuna kila kitu. Unataka kuwa guitarist, drumist, pianist ni wewe, unataka kuimba ni wewe. Yaani hapa ni kama kiwanda.
Okay.
Yes, tunajifunza, yani kila mtu ukitaka, hata ukiwa una mambo mengi utajifunza tu taratibu, mdogo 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 mpaka unafikia hatua.
Neno gani kwa Fimbo ya Musa na kwa vijana?
Mimi binafsi kwa upande wa Fimbo ya Musa, mimi ni washukuru kwa sababu bila wao kuna hatua ambayo mimi nisingefikia. Nawashukuru sana, nawashukuru sana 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 kwa sababu wamekuwa kwanza wana appreciate nini ninachokifanya. Umeona? Hawawazi, yani wanajua tu kabisa kijana wetu yuko sehemu fulani hakuna kilichoharibika. Kwa hiyo wanani appreciate, na pia na kwa vijana na washauri wasogee sasa, ni wakati wa kufanya wa kumtukuza Mungu kwa viwango vingine. Yes.
Swali, ukiwa labda uko Dar lakini Fimbo ya Musa wana shughuli na kule labda ndo kesho, labda baada ya siku 3 4 kuna shughuli. Fimbo ya Musa wamepiga simu, Jeko, tuna tamasha huku, inatakiwa ushuke, na huku wanakutegemea. Hapo vipi?
Tegemeana kwenye engo ipi, kwa sababu
Kule kuna tamasha na huku kuna tamasha.
huku kule kuna tamasha, huku kuna tamasha. Aisee, unajua mzazi ni ngumu sana kukataa mzazi kwa sababu anaweza kukutamkia jambo lolote ukapotea kwenye mfumo. Lazima niende kwa wazazi. Yes.
Asante sana bwana Jeko.
Shukrani.
Asante sana bwana.
Asante.
Asante.